Kwamba tunashukuru tulicheza game yetu ya kwanza mjini Gaborone na timu ya Galaxy na tuweza kupata matokeo ya 2-0. Tuliweza kusafiri salama wakati tunakwenda na vile vile tumeweza kurudi salama salimini. Na jana tulifanya mapumziko kidogo kwa ajili ya safari ndefu ya kutoka Gaborone. Leo tumeanza mazoezi. Tumeanza mazoezi kama ukikumbuka na kuelewa kwamba tarehe 24 Jumapili tunakuja kwenye return leg kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kikubwa zaidi tunachukulia kwamba hii ni dakika 45 za pili. Dakika 45 za kwanza tumeweza kuzimaliza tukiwa Botswana. Dakika 45 za pili maana yake ndio zinakupa matokeo of qualifications. Ili ushinde inabidi uqualify kwenda kwenye group stage. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeanza mazoezi salama, wachezaji wote ambao tulienda nao na tumerudi nao wote wanaendelea vizuri na wapo mazoezini. Sasa nadhani kwa sasa hivi la msingi ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ya return leg ya Champions League. Ina sababu nyingi za kufanya tuamini kwamba ni mechi muhimu zaidi, kwamba kama watu wengi wanavyosema ni kwamba kwanza tutaweza kuwabeba wenzetu wengi, kwa maana ya kwamba tutaweza kuwa na possibility more than 90% kuhakikisha kwamba timu zaidi ya nne zina timu nne, sorry, sio zaidi ya nne, timu nne zinaweza kuingia, mbili kwenye Champions League na mbili kwenye Confederation. Lakini la pili vile vile ni kipato. Sisi kama Simba maana yake kipato chetu kitaongezeka, ukubwa wa timu utazidi kuonekana, mapato kwenye chama chetu cha soka, mapato kwa serikali nayo yataonekana. Kwa hiyo kuna benefit nyingi. Kwa hiyo la msingi tukianza kuzungumzia ligi maana yake tunakuwa kama tunaidharau mechi hii ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo tuipe mkazo, tuipe umuhimu, tuhakikishe kwamba tunapata support za wadau wote wa mpira bila kujalisha kwamba ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni nani. Hili ni swala la kitaifa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri na inshallah Mungu atasaidia tutafanya vizuri.
Nafasi ya MK14 ameitema golikipa, bao la nne. Mnyama Simba na unguruma wamempa kifurushi cha 4G dhidi ya moja. Frei inazidi kina, angalia kile kilichotokea. Yanga wamezubaa, MK14 akaiweka bunduki ile, Metacha akatoa sadaka, Mzamiru Yassin ameweka shoka, mtu akaweka mundu, akaambia hii ni nyengo kutoka Morogoro. Bao la nne. Haya ni mauaji kwa Young Africans, huwezi kuamini.
Yes, nilikuwa nasindikiza maneno ya meneja wa machampioni wa kandanda nchini Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, na wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na uwakilishi wao sio wa kitoto.
Ndio.
Patrick Rweyemamu amesema hapa wanapambana ili kutengeneza tena uwezekano wa Tanzania kupeleka timu nne kimataifa, na hiki ni kibarua ambacho wao 100%, 100%.
Na unakubaliana naye. Na unakubaliana naye kabisa. Ndio.
Na hiki inabidi Watanzania waelewe na wakubali kabisa kwamba Simba wanachokifanya kina manufaa makubwa sana, sio kwa Simba tu peke yake, sawa, kwa sababu Simba wakienda quarter final ama wakienda semi final ama final, benefits kubwa wanaipata wao, lakini hawanufaiki wao tu peke yao, linanufaika pia taifa kwa kuongezwa timu kwenda kushiriki huko.
Yes. Taifa. Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu George Job pamoja na Under 20 Hans Raphael pamoja na mwanamichezo ambaye anatufuatilia, inabidi hili likae kichwani.
Sasa
Kule nina swali.
Wanajiandaa kwa ajili ya mechi ya marejeano. Ile ilikuwa ni first half.
nione watu wanakwenda kuwapokea Jwaneng Galaxy.
Na wavae jezi za Jwaneng Galax.
Ni waone sasa.
Tutajuana.
Tutafahamiana vizuri.
Tutajuana vizuri.
Simba hawana msemaji eh?
Simba mpaka sasa hivi bado hawana msemaji.
Wewe ndo unatafuta habari, vipi wanaweza kwenda bila msemaji?
Kwenda vipi? Mambo si unaona anaenda.
Eh? Wewe vipi ushirikiano unapata?
Of course anaupata japo si kwa 100%, lakini kwa kiasi chake kama mwanahabari nashukuru yale ambayo anayapata na kutana nayo ni changamoto za kazi. Kazi yoyote ina changamoto. Kwa hiyo usifikiri namna gani. Wakati fulani hata Yanga pia kuwapata nako inakuwaga ni mtihani. Unaweza ukampigia Bumbuli, akamwambia Bumbuli, Bumbuli akamwambia maana mimi niko Dar es Salaam, mtafute Haji Sunday Manara, ukamtafuta Manara pengine hashiki simu au pengine simu yake haipatikani, unamtafuta meneja Hafidh Ali, pia ikawa ni mtihani kuupata.
Unajua
Kwa hiyo hizi ni changamoto za kazi zetu
kwa namna ambavyo Mkule naizungumzia Simba leo, nadhani kusema naitaka kazi ya usemaji ambayo hawezi kupewa.
katika klabu ya Simba. Of course, kwa
Hauwezi kupewa.
nashindwa.
Hauwezi kupewa.
Kwa nini?
Haiwezekani.
Au ngoja tuongee na try again bana.
Hauwezi kupewa bwana wewe.
Try again, hapana.
Tuongee na mwenyekiti wa bodi pale.
Hawezi kupewa bwana, usihangaike bwana wewe.
Bana, tumeshamaliza. Tumeshamaliza.
Nafasi ziko wazi kule.
Ndio.
Kama ni kuomba mimi naweza nikaomba, sawa, naweza nikaomba na mambo yakiwa mazuri basi napita.
Hauwezi kupewa. Yaani kitu ambacho naweza nikabeti maisha yangu ni kwamba hata uombe ugalegale huwezi ukapewa.
Kweli?
Kabisa.
Sawa, hamna shida. Nadhani unajibu baada ya mimi kutandika amba kat moja hivi.
Hapana.
Ile hapa kat moja ambayo umeipata ile, mzee tulia.
Oya, Twiga Stars.
Bana, Twiga Stars vitani leo dhidi ya Namibia. Twiga Stars wanaenda uwanjani wakiwa na kumbukumbu ya ubingwa wa michuano ya COSAFA ambao waliupata katika michuano hiyo kule Afrika ya Kusini. Mchawi mweusi, kocha mwenye rekodi ya aina yake katika timu za taifa za vijana Tanzania, lakini vile vile mwenye rekodi pia ya aina yake kwa timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars. Tumefanya naye mazungumzo asubuhi tukitaka kujua wameamkaje, wamejipangaje, atawakosa nani na nani katika mechi ya leo. Tumsikilize yeye kabla ya kumpisha mzee wa Kudere hapa. Lakini kumbuka kwamba mechi ya leo inachezwa saa 10 alasiri.
Jioni.
Vijana wako vizuri, vijana wako vizuri, wameamka salama, wako na morali nzuri tu. Naamini kabisa kwamba kwa vile ambavyo nimewaona wanaweza kufanya kitu kizuri kiwanjani.
Tunamkosa nani na nani hasa baada ya kurejea kutoka kwenye michuano ya COSAFA?
Wachezaji wawili bado wameshindwa kurecover, Donisia Minja na Diana William, hawa ambao hawajarecover, lakini waliobakia wote wako vizuri na naamini kabisa.